Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwa majina ndio G16 42 Kopo Jacobo. Nipo ofisi ya Afande DTO Nyamagana. Ninaenda moja moja kwenye ajenda kwa kuwa ni muda kidogo, muda mchache, ila nachowatii kwa tusisitize kwenye kutoa elimu kwa wale ambao tunawaongoza. Nyinyi ni mabalozi kwao, mnawakilisha wao. Kwa hiyo basi tunaona sasa hivi kuna uvunjifu wa sheria sana ambazo zinapelekea ajali nyingi mno. Ukiangalia takwimu ni kubwa kidogo Nyamagana ya ajali za pikipiki, si ndio wazee? Sasa tukiwa mabalozi, tufikishe elimu iliyo bora kwa wale ambao tunawaongoza kwenye vijiwe, ili wanapotumia barabara basi wajue kabisa kuna uwepo makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara na waheshimu vivuko. Tunaona sasa hivi kuna shule zimefunguliwa, ajali nyingi za watoto. Sasa nyinyi mkiwa kama mabalozi, mwahimize watii vivuko vya watembea kwa miguu. Kwa hiyo tunaomba mfikishe elimu kwa wahusika moja kwa moja. Tunapoongea na viongozi, maana nyinyi ni viongozi wa vijiwe, ni mabalozi, tena mna nguvu na mna shinikizo kubwa la kufikisha ujumbe kwa wale bodaboda wengine ambao wapo kwenye vijiwe, ingawa kila siku na mazalio mapya. Sasa nao mwape elimu hii ambayo nyinyi mnaipata kila siku, maana nyinyi mna fursa kubwa sana kukutana na viongozi kila siku hapo. Ikiwa naongea nyinyi kila mara viongozi, ndio? Sasa wale ndio changamoto, mwafikishie message iwafikie, wajue kwamba kuna utii wa sheria bila shuruti. Tunaona kila siku wahanga ni wengi na ajali leo ukikaa kitandani miezi miwili familia inaathirika. Uongo wazee? Nguvu zetu sisi tunatembea nazo. Leo ukipata ajali hapo, ukipata injury tu, ukikaa Bugando pale huku familia inayumba. Kwa hiyo kidogo tuongeze umakini tunapotumia barabara zetu, sawa? Yangu ni hayo tu.
Pikipiki, abiria, abiria, abiria.
Safiri salama. Afike. Alipe. Afike.
Okay. Mwendo kasi.
Unaua.
Asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa askari namba F1764 Sergeant Ali. Ni msaidizi wa Afande DTO wilaya Nyamagana, kanda ya Nyakato. Mimi nilikuwa naomba niongelee mambo matatu. Nitakwenda kwa haraka kidogo, lakini nadhani mtanielewa. Kazi ya usalama barabarani inaongozwa na sheria za usalama barabarani na nguvu ya kuifanya hii inapatikana kwenye kifungu cha 73(1). Lakini kazi yenu ninyi pia ya usafirishaji inaongozwa na sheria za usalama barabarani ambazo zimeanza kutumika toka mwaka 73, lakini zimefanyiwa marekebisho mpaka mwaka 2019. Sheria hizo zipo nyingi. Leo naomba nizungumzie sheria tatu za usalama barabarani na sheria moja ya bima. Sheria ya kwanza ambayo nataka kuzungumzia hapa ni sheria namba 19 ambayo inahusu uhalali wa wewe kuendesha chombo cha moto barabarani. Nikiwa na maana ili uwe na uhalali wa kuendesha chombo cha moto barabarani lazima uwe na leseni ya kuendeshea chombo cha moto. Tunaelewana viongozi?
Ndio.
Usipokuwa na leseni, hata kama udereva wako ni wa miaka 20, kisheria wewe unatambulika kwamba sio dereva. Si tunaelewana jamani?
Ndio.
Nini faida sasa ya leseni? Leseni faida yake pamoja na kwamba inakuidentify wewe kama dereva, lakini inapotokea shida sasa, aidha umepata ajali ya kugonga au ya kugongwa, kuna haki zako unaweza kuzipoteza kwa sababu tu huna leseni. Leseni labda umegongwa, lakini yule mtu naye uwezo wake anataka wewe akulipe kupitia bima. Unapofika pale kwenye bima, ili wakulipe vigezo vyao, lazima alipwe mtu ambaye ni dereva. Sawa? Kwa hiyo kama huna leseni utakosa haki zako za msingi. Bahati nzuri sasa hivi pikipiki nyingi zina bima, nyingi zina compressive. Sawa? Ukiwa na compressive ina maana kwamba hata kama wewe ndio umegonga au chombo chako kimepata shida, ile bima inaweza kukutengenezea wewe, alafu inamfuata yule mtu wa tatu. Lakini kama huna leseni, sifa za kutengenezewa wewe zinakuwa hazipo. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Umevunjika mguu, jamani mimi nimegongwa, lakini kwa mujibu wa bima haijui kama wewe ulikuwa ni dereva. Sio, tunaelewana eh? Nazungumza hivyo ni kuonyesha umuhimu wa kuwa na leseni. Lakini nitazungumzia swala la bima ambayo inaongozwa na sura ya 169 kifungu cha 4(1). Sheria hiyo inaelekeza kwamba mtu yeyote anayeendesha chombo cha moto au anayemkabidhi mtu mwingine kuendesha chombo cha moto ni lazima ahakikishe chombo chake kina bima.
Lakini bima ile wamehitaji ile ya mwisho kabisa, ile ya daraja la third party. Sawa eh? Kama utakuwa huna bima na una leseni, it is nothing. Sawa eh? Una leseni, huna bima, haitakusaidia kitu chochote. Tunazungumzia kwenye, kwa sababu kazi yetu sisi, kubali usikubali, tupo kwenye riski. Asilimia kama sio 75 ni 80. Anything can be happen at any time. Sawa eh? Sasa inawezekana wewe ajali imetokea, ni kweli mwenyekiti yupo hapa atakuja ni wiki ya pili naye amebana na majukumu yake, lakini mwisho wa mwisho unatakiwa ufanye compensation ili uweze kuendeleza maisha na familia yako. Hizi bima kubwa inaweza kulipa hata pikipiki nyingine mpya. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni vizuri uwe na bima. Sawa eh? Jambo la tatu na la mwisho ambalo nataka niliongelee, kifungu cha sheria ya usalama barabarani namba 39. 39 kinaelezea kuhusu hali ya chombo chako. Chombo chako kinatakiwa kiwe ni kizima kimifumo, kwa maana kwamba breki, matairi, taa na kila kitu. Sio kwamba usiku unatembea na pikipiki ambayo haiwashi taa, ni hatari kwako. Pikipiki haina breki, ni hatari kwako. Pikipiki unakwenda tairi la mbele linapita kulia, la nyuma kushoto, ni hatari kwako. Kwa hiyo chombo chako ili kiwe na sifa kama barabarani, lazima kiwe kwenye hali nzuri. Sheria hiyo hiyo ya 39 inaelekeza kwamba chombo chako kitabeba kutokana na yule manufacturer, yule aliyekitengeneza, kakitengeneza ili kibebe mzigo wa aina gani. Nikiwa na maana kwamba watu, nilisema mishikaki?
No.
Mishikaki?
No.
Sheria ya usalama barabarani namba 39 inaelezea kuhusu mishikaki. Mishikaki tafsiri yake ni kwamba kuzidisha abiria. Pikipiki yako inasema seating capacity ni 2, wewe umeweka watu 4. Leo nimekutana na mtu hapo ana abiria 4, yeye ni watano, yupo katikati ya mji. Abiria 4, yeye watano. Yaani amekaa kwenye tenki kabisa pale hivi. Umeelewa eh? Kwanza uendeshaji ule ni hatari. Kwanza ile pikipiki uzito wake unakuwa yani hauwezi kubalance, lakini pia ikitokea shida sasa unafanyaje? Pikipiki moja imeua watu watano. Lakini bima inakwambia hapo inataka ifanye compensation ya watu wawili au watu watatu, sasa unafanyaje? Sio, mnaelewa vizuri eh? Lakini kifungu hicho cha 39 kinaelezea habari ya kofia ngumu. Mnajua kofia ngumu? Sawa eh? Nilisema helmeti? Sawa eh? Basi kwa haraka haraka material ni mengi, lakini muda nao umekuwa sio rafiki. Mimi nadhani nitatafuta tena siku nyingine nitakuja ili tuweze kupeana material mengi zaidi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.